Wamefanya swala la bungeni limekuwa jepesi jepesi. Sasa ukirudi kwenye vitu ambavyo takribani wote mnavijua na vimeongelewa mara nyingi sana, vigezo vya Mtanzania kushiriki kwenye swala la uchaguzi, aidha kuchaguliwa au yeye kuchagua, yaani atake kuchaguliwa kuwa kiongozi au yeye kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hivi vigezo vyote tukivipitia, havitaji sehemu kwamba kama ni mchekeshaji haruhusiwi, havitaji sehemu kwamba kama ni mwanahabari haruhusiwi, havina sehemu vinataja kama ni mwigizaji haruhusiwi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa inakuwaje kiongozi wa chama ambaye katika vigezo vya kuchaguliwa kuwa mgombea unatakiwa uwe kutokea kwenye chama, kiongozi wa chama ambaye technically anaweza na yeye akapata mgombea ambaye ni mchekeshaji, anakimbilia kusema kuchekesha ni ishu mbaya, hatakiwi kuingia bungeni. Nilihisi kama kiongozi wa chama ambaye anajua leo kesho anaweza akatokea mchekeshaji mwenye intelijensia kubwa, mwenye uelewa, mwenye akili timamu, ambaye anaweza kutetea wananchi, akapitia chama chake na akaweza kuliwakilisha bungeni, anakimbilia kuataki kitu ambacho hajui kinaweza kikatokea kwenye chama chake. Hii ni hatari.
Sana.
Kiongozi wa chama ambaye tunasema anaenda kuwakilisha wananchi, tulitegemea cha kwanza kabisa aangalie kutoka kwa wananchi ni nini sasa kinakubalika, ni nini sasa kinapendwa, ni nini sasa nikienda nacho nitakuwa na solve matatizo ya wananchi. Ameanza kuwataka hayo matatizo ambayo anatakiwa kusolve, kwa sababu ukitaka uchekeshaji ina maana unaua wale watu ambao wanasolve tatizo la ajira.
Yeah.
Kwa haya kama kiongozi unapoenda bungeni, technically hakuna unachoenda kutuambia una solve kuhusu ajira, kwa sababu moja kwa moja umetuonesha ajira zenyewe unazibagua.
Yeah.
Unahitaji huyu ndo aonekane anaajiriwa vizuri, huyu ndo anahitaji kuwa kwenye ajira, huyu hahitajiki kuwa kwenye ajira.
Yeah.
Sasa umeataka habari, umeataka movie, umeataka ucheshi, wewe unaenda kutetea nini kwenye bunge? Yaani unavyoenda kusema bungeni kwamba kijana wa leo asisubirie serikali kumwajiri, ajiajiri. Ajiajiri kwenye nini? Habari sio issue, uigizaji sio issue, uchekeshaji sio issue. Anajiajiri kwenye nini huyu kijana? Mimi nilitegemea kiongozi ataangalia mwenendo wa dunia kwa sasa, hawa content creators hawa watu ambao wanatuletea maudhui ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angetafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza. Akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini akuweza kuwapambania kupata ajira, ila wamefanya swala la bungeni limekuwa jepesi jepesi. Sasa ukirudi kwenye vitu ambavyo takribani wote mnavijua na vimeongelewa mara nyingi sana, vigezo vya Mtanzania kushiriki kwenye swala la uchaguzi, aidha kuchaguliwa au yeye kuchagua, yaani atake kuchaguliwa kuwa kiongozi au yeye kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hivi vigezo vyote tukivipitia, havitaji sehemu kwamba kama ni mchekeshaji haruhusiwi, havitaji sehemu kwamba kama ni mwanahabari haruhusiwi, havina sehemu vinataja kama ni mwigizaji haruhusiwi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa inakuwaje kiongozi wa chama ambaye katika vigezo vya kuchaguliwa kuwa mgombea unatakiwa uwe kutokea kwenye chama, kiongozi wa chama ambaye technically anaweza na yeye akapata mgombea ambaye ni mchekeshaji, anakimbilia kusema kuchekesha ni ishu mbaya, hatakiwi kuingia bungeni. Nilihisi kama kiongozi wa chama ambaye anajua leo kesho anaweza akatokea mchekeshaji mwenye intelijensia kubwa, mwenye uelewa, mwenye akili timamu, ambaye anaweza kutetea wananchi, akapitia chama chake na akaweza kuliwakilisha bungeni, anakimbilia kuataki kitu ambacho hajui kinaweza kikatokea kwenye chama chake. Hii ni hatari.
Sana.
Kiongozi wa chama ambaye tunasema anaenda kuwakilisha wananchi, tulitegemea cha kwanza kabisa aangalie kutoka kwa wananchi ni nini sasa kinakubalika, ni nini sasa kinapendwa, ni nini sasa nikienda nacho nitakuwa na solve matatizo ya wananchi. Ameanza kuwataka hayo matatizo ambayo anatakiwa kusolve, kwa sababu ukitaka uchekeshaji ina maana unaua wale watu ambao wanasolve tatizo la ajira.
Yeah.
Kwa haya kama kiongozi unapoenda bungeni, technically Hakuna unachoenda kutuambia una solve kuhusu ajira, kwa sababu moja kwa moja umetuonesha ajira zenyewe unazibagua. Unahitaji huyu ndo aonekane anaajiriwa vizuri, huyu ndo anahitaji kuwa kwenye ajira, huyu hahitajiki kuwa kwenye ajira. Sasa umeataka habari, umeataka movie, umeataka ucheshi, wewe unaenda kutetea nini kwenye bunge? Yaani unavyoenda kusema bungeni kwamba kijana wa leo asisubirie serikali kumwajiri, ajiajiri. Ajiajiri kwenye nini? Habari sio issue, uigizaji sio issue, uchekeshaji sio issue. Anajiajiri kwenye nini huyu kijana? Mimi nilitegemea kiongozi ataangalia mwenendo wa dunia kwa sasa, hawa content creators hawa watu ambao wanatuletea maudhui ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angetafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza. Akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini akuweza kuwapambania kupata ajira, ila